Ukiona mtu mzima mama analia mbele za watu, ujue kuna jambo. Kama kweli baba na mama ni nguzo duniani, leo hawapo, tumesambaratika. Joni, Joni, mimi dunia inanisonga, kitambaa cheupe kola kolola mama kolola.
Anko, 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 mbona unaimbaimba vipi? Anko, kuna nini tena? Mbona unajifutafuta usoni?
I can't believe my nose. Oh my goodness. Ha! Oh, thank you, Jesus, for this gift come to me today.
Betina.
We zombi, haujui?
Anko, subiri kwanza nikuelekeze. Mbona usikuelewi vipi?
Misomisondo umepigaje hapo baby?
Anko, baby yuko wapi?
Lazizi huba mkaliaini barafu wa moyo wangu, my cabbage, my sausage, umekuja mpaka nyumbani.
Anko, mbona unachanganya be?
Betina. Kwani mtu mwenyewe anataka kunisaidia ndio huyu?
Ndo huyu ndiyo Tayana. Vipi kwani kuna shida?
Bebi wangu umekuja duniani jamani, I love you so much.
Anko, we anko una shida gani anko? Unaanza kumkumbatia mtoto wa watu hata umjui.
Betina, nashukuru sana.
Siwezi kuishi bila wewe.
Anko, umefanya nini sasa?
Mbona mwacha naondoka?
Umefanya nini? Tayana, subiri.
Jamani, mbona mnaniaibisha, mnaniumiza moyo wangu. Mpenzi wangu niletee jamani. Ah, baby amenifuata hadi nyumbani. Baby.
Hivi huyo Uncle Nyagi mimi ananichukuliaje? Yaani sijui ananiona mimi, sijui ananichukulia mwanaume wa namna gani. Yaani yeye ananiambia kwamba anakuja nyumbani kumrekebisha mke wangu akae atulie, lakini ndo kaja kamuondoa kabisa. Siwezi kukubali mimi mke wangu akaondoka mazima. Lazima amrudishe mke wangu, la sivyo tutakuja tukosane vibaya na nitamfanyia kitu ambacho hatakuja kukiamini.
Unajua Bachu, kitu ambacho kifahamu kwa yule mwamba, yule mwamba ni hatari sana. Sema watu wengi wanamdharau sana kwa sababu ni mambo ya pombe yale, anaendekeza sana pombe, na zile pombe zile sio kama anakunywa makusudi, ana mamizima anamzunguka kichwani yule, alafu pia anaweza akakusaidia. Mimi nadhani kwamba alikuwa yuko sahihi kukuambia, kwa sababu wewe kwenda kumhadithia yule mwamba ni hatari kwenye mambo ya uganga, mambo ya miujiza, zile magic power. Oh.
Hata kama chama, ila yeye anapaswa atambue kwamba yule ni mke wangu na mimi nimeshamzoea, siwezi kuishi bila mke wangu. Yeye hayo yote ayafanye, lakini mimi sitaki kujua. Ninachotaka kuelewa mimi ni amrudishe mke wangu nyumbani kwangu, yaani arudi aishi na mimi. Siwezi kukubali mimi mke wangu akaenda kuishi huko. Sielewi mke wangu yuko wapi. Wewe unategemea mimi nitaishije?
Umesikia Bachu, punguza pressure kwanza. Umeona? Mimi Uncle Nyagi namfahamu vizuri. Sikia, mimi nakupa wazo. Yule jamaa kusema uende kwa nguvu umwezi. Alafu pia useme uende kwa vitu vya ajabu ajabu utomweza. Jamaa ana nguvu sana. Ile mimizimu inamsumbua yule. Akisema awe free hapo utafikiri utakaa naye hapo. Muda wote tu mwanangu utakuwa unamwekea ubani hapo. Yaani kuna mtu ashajichanganyaga. Akaleta mapepe mapepe papa Uncle Nyagi, hey, Uncle Nyagi. Afo fo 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 afo fo fo fo. Mwanangu sakana kumzingua, mwamba ni humu tu. Mara kaingilia hapa chui, katokea huku. Wow. Chwa kwenye mitalo, kwenye madampo huko mtu akaenda kutwa amezimia huko. Sasa Uncle Nyagi mwanangu anataka mchukulieje?
Sikia, hata kama yaani yeye hayo yote ayafanye, mimi sikatai, lakini mimi ninachokitaka amrudishe mke wangu. Siwezi kukubaliana naye. Mke wangu mazingira aliyonitengenezea ameniacha kwenye, yaani ameniacha kwenye tatizo la kiakili. Siwezi kulitibu hili swala hili.
Sasa Bachu hautaki kutumia hasira na ghadhabu. Cha msingi tu tuangalie weakness yake iko wapi. Mimi najua tu udhaifu wake, tumweke hapa mkononi chap chap. Na kuna mtoto mmoja wa kike anampenda sana. Yule mtoto wa kike naye huo kidogo kama mtu anakunywa pombe nini, sema sasa tutajua tunafanyeje. Tukishamuingia yule kule, utafurahia mwanangu Uncle Nyagi, mbona utaenda kumnunulia pipa la Nyagi? Pipa unamdunga hadi drip humu. Mimi nakwambia utamfurahia Uncle Nyagi.
Tayana,
Mbona umeondoka kwa hasira wakati nilikwambia yule ni mjomba wangu ambaye anaweza kukusaidia?
Msaada? Kwa msaada gani atakayenisaidia yule? Yeye ndio chanzo A to Z. Alafu leo ananiambia msaada wangu? Betina, kama msaada ndio huo, siutaki. Utanisamee tu kwa hilo.
Tayana, nisikilize rafiki yangu. Kumbuka mara ya kwanza nilivyokuambia, ukimuona unaweza kumchukulia kama ni mjinga fulani, lakini ndio msaada wako. Hata hayo mahusiano yako ukitaka yarudi, anaweza kuyarudisha. Niamini mimi.